Tunajifunza Facebook Marketing Place. Facebook Marketplace tumesema ni sehemu ambapo unaweza kulisti, ni sehemu ambapo unaweza kuweka bidhaa ambazo ni used ama ni mpya, lakini zinakuwa zimetumika, ni kama vile second hand bidhaa. Ukailist hapo, ukaweka bidhaa ni bure. Ukiweka bidhaa kwenye marketplace ni bure. Facebook atakutangazia, itakuwa kama umetangaziwa, lakini it's a place kama Amazon wanaofanya. So ni sehemu bure, unaweka bidhaa yako bure, so mtu mwingine anaweza kuona. So unaendaje kwenye marketplace? Ukifika, ukisha login kwenye account yako Facebook kama hivi, unabonyeza vidude vitatu hapa juu, naomba nivichore hapa. So unabonyeza hapa, understand that. Ukibonyeza hapa, unakuja hapa kwenye Facebook, unabonyeza sehemu imeandikwa marketing place. Sawa, bonyeza marketplace, utabonyeza namna hii. Baada ya hapa, tumesema sisi kwa mfano tuna bidhaa yetu tunataka tuiposti huku. Sawa? Umeona hizi bidhaa zote tunazoona hapa, hizi bidhaa hizi ni zimekuwa listed. Tofauti na hii, unaona bidhaa hii imeandikwa let's say sponsored. Hili ni tangazo limeruka huku. Hizi zote ni tangazo limeruka kwenye marketplace. Lakini ukilist kwenye marketplace bidhaa yako itaonekana kama hivi. Itatokezea huku tu bila kuonyesha sponsored. Hizi ni bidhaa tumesema zimewekwa kwenye hizi zote wameziweka kwenye marketplace. Na ukiweka bidhaa huku tumesema ni bure. So baada ya hapo sasa tumesema sisi tuna bidhaa tunataka tuweke. Kwa hiyo tunakuja hapa sehemu imeandikwa sell. Naomba nichore kabisa. Sell hapa. Hii sehemu imeandikwa sell hapa. Sawa. Baada ya hapo utaibonyeza hivi sell. Hapa kwenye sell itakwambia create new listing. Kwa sababu hapa listing sell itakwambia hatua ya kwanza itasema items, itasema chagua hii ni items. Ya pili itasema vehicle, kwa mfano unauza gari au nyumba. Kwa hiyo tunasema marketplace ni sehemu ambapo unaweza kuuza vitu vitatu. Items labda ni bidhaa yote, nyumba au ni nyumba au gari. Labda unataka una gari lako used unataka kuliuza. So baada ya hapo utasema labda ni items au ni gari, whatever. Ukisema hata ni gari utabonyeza hapo. Kama ni gari unataka kuuza utasema ni gari. Itakuja hapa. Hapa utatakiwa uweke hapo, utatakiwa uweke picha ya gari. Ukibonyeza ile eneo itakupeleka kuchagua picha ya gari ulipo kwenye simu. Kwa hiyo mimi nibonyeze hapa uone. Nabonyeza upate kuona hapo, utaingia kwenye picha, utachagua picha ya gari kama ni gari una post, then uta upload hapa. Mimi kwa sababu sina picha ya gari kwa ajili ya kufundisha, then utaweka title, labda ni gari gani, utaweka gharama yako, alafu utacha hapo sehemu utaweka vehicle. Hapo kuna sehemu pameandikwa select category, ni vehicle, au kama ni nyumba itakuwa ni nyumba, ni entertainment, ni nguo. Umeona hizi categories hivyo. Kama ni family, electronics, kama nini, au ni hobbies tu, au classified. Utachagua categories ya. Baada ya hapo location utasema Dar es Salaam. Hapo utaeleza maelezo hiyo bidhaa inakuwa kwa vipi. Alafu detailed description help you sell faster. Hapo utaweka labda tags zile. Zote sio muhimu, lakini details utakuwa umeweka hapa tags. Utaweka tags hapo. Baada ya hapa offer delivery, kama je una mtu unataka kufanya delivery utasema delivery. Hii marketplace guys, Facebook wameweka kwa ajili, lengo ni kusaidia watu kuuza bidhaa either ni used ama mpya, lakini zinakupo sana sana ni second hand bidhaa. Hii ndio maana wameweka hii. Na kuposti bidhaa hapa ni bure. Ukishaposti hapa bidhaa ikiqualify, ukisema next hapa juu, ukisema pameandikwa next hapa hapa, ukisema next, hii bidhaa itapanda, ita qualify, itaruka kama ikikizi vigezo, then itaonekana kama hizi bidhaa nyingine hapa hivi. So ni sehemu nzuri au niseme ni tools pia nzuri ya kutumia kama unafanya biashara mtandaoni. Tumia hizi tools hata kama ni bure, weka hii marketplace. Hii ilianza kama miaka 2016 hivi ndio Facebook walianzisha hichi kitu hapa. Lengo na madhumuni ni kusaidia kuuza bidhaa katika zile local store. Natumai mmenielewa hapo. Asanteni.